Dunia inazidi kwenda kasi na sasa ni mwendo wa kurekebisha uumbaji wa Mungu kwa kwenda mbele. Unaambiwa pepo wa upasuaji kwa ajili ya kurekebisha muonekano wa sehemu za miili yao umewaingia baadhi ya mastaa wa Bongo. Vitu vinavyoitwa vya tiba asili na vile vya kisasa vimeanza kuchipuka Bongo na vingine nje ya nchi, ambavyo kazi yake kubwa ni kuongeza makalio, kusimamisha matiti, kupunguza na kuongeza unene wa mwili pamoja na kuboresha muonekano wa wanawake kadri wanavyoona inafaa. Munalove ni mmoja kati ya mastaa wa kike aliyedaiwa hivi karibuni kuwa amesafiri hadi nchini Uturuki kwa ajili ya kujifanyia upasuaji wenye lengo la kubadilisha muonekano mzima wa mwili wake, ikiwepo kuweka dimples kwenye mashavu. Hata hivyo, Dr. Godfrey Charles kutoka jijini Dar es Salaam amewataka mastaa na wengine kuacha kujifanyia upasuaji wenye lengo la kubadilisha uumbaji wa Mungu, kwani kufanya hivyo kuna madhara mengi kiafya.
Sasa ukiongeza au ukiweka kitu ambacho ni artificial, inaweza kikaenda kinyume na cells ambazo zipo pale, kwa sababu hata kama naenda kufanya surgery ya kuongeza, lazima aweke kitu ambacho ni artificial. Kwa hiyo unaenda kubadilisha mwenendo wa zile seli za eneo lile. Sasa athari zake ni kwamba zile seli zinaweza zikabadilisha tabia, kama zinatakiwa zizaliane seli kwa siku labda seli 50 katika eneo lile, kwa hiyo zinaweza zikazalishwa zaidi ya 50, kwa sababu zinaenda kutaka kukopo na kile kitu kipya au kufight na kitu kigeni ambacho kimeingia pale. Sasa mwisho wa siku unaweza mtu akapata kitu tunaita hypertrophication, yani ile ikaongezeka zaidi lile eneo kwa sababu seli nyingi zinazalishwa, au pia anaweza akapata kansa. Kuna tatizo linaitwa hyperplasia, seli nyingi zinaongezeka pasipotegemewa, lakini vile vile hiyo kitu inaweza ikafeli. Kwa hiyo kikifeli kile kitu anachofanya, basi inaweza kikabadilisha ule muonekano wa asili ya lile eneo. Kwa hiyo utakuta mtu huyo amebadilika kabisa, ameharibika.